Kaa tayari kwa simulizi ya kusisimua ya Kaini na Abili.
Msimuliaji ni Eric Michael.
Baada ya Adam na Eva kula tunda katika bustani ya Eden na kufukuzwa, wasije tena wakala tunda la mti wa ujuzi wa mema na mabaya, Mungu aliweka makerubi kuulinda mti huo. Baada ya hapo, Adam alipata watoto. Wa kwanza alikuwa anaitwa Kaini na wa pili alikuwa anaitwa Abel. Kaini alikuwa ni mkulima ardhi na Abel alikuwa ni mchunga kondoo. Hatimaye Kaini akamletea Mungu sadaka ya mazao ya ardhi na Abeli akaleta uzao wa kwanza wa wanyama wake. Takabali Abel na sadaka yake. Kaini akumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana. Mungu akamwambia Kaini, kama ukitenda vyema utapata kibali, usipotenda vyema dhambi inakuotea mlangoni, nayo yapasa uishinde. Kaini akamwambia Abeli nduguye, twende wandani. Kaini akamwinukia Abeli nduguye akamuua. Aliporudi nyumbani, Mungu akamwambia Kaini, yuko wapi Abeli nduguyo? Kaini akasema, mimi sijui, maana siyo mlinzi wa ndugu yangu. Mungu akasema, sauti ya ndugu yako inanililia kutoka ardhini. Basi umelaaniwa wewe katika ardhi, utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu ni kubwa, haichukuliki. Bwana akamtia alama Kaini ili mtu akimwona asije akamuua. Kaini akaenda katika nchi ya Nodi mbele ya Eden, akampata mke, akamzaa mtoto wake Enoko, na kizazi chake kilifutwa na ghadhabu ya Mungu. Hii ni katika simulizi ya safina ya Nuhu ambayo inafuata. Hakikisha una subscribe na kulike video hii ili usipitwe na video ambazo zinaendelea kuja. Ni follow katika Instagram yangu Eric Michael 17 au tuma maoni yako kupitia namba 0625803012. Asante kwa kutazama channel ya HGM Online.
Msimuliaji ni Eric Michael.